Tuzungumze na mjumbe wa NEC hapa Zanzibar, lakini hapa ni katika wilaya ya Kusini Juu. Yeye atueleze tu namna ambavyo wameiandaa Mwanamke Initiative Foundation, lakini pia Kizimkazi Festival ya msimu huu inakwenda kuwa ya namna gani. Lakini kubwa zaidi ametilia mavazi yake ya Young Africans, na hapa kuna mechi ya mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Atuambie amejiandaaje na mchezo unakwenda kuwa vipi na mashabiki wa Yanga wao wamejiandaaje. Karibu tumsikie ana lipi la kutueleza. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Vipi, kwema?
Nashukuru sana.
Unaendeleaje?
Wallahi tunashukuru sana kabisa na furaha kama unavyoiona leo hii kuletewa mchezo huu kwenye wilaya yetu, kwenye jimbo letu la Makunduchi na mkoa wetu wa Kusini. Kwa kweli tuna furaha sana.
Na furaha sana.
Ehe.
Kitu gani ambacho kitakuwa cha tofauti msimu huu wa Kizimkazi Festival? Kuwepo na mechi ambayo inahusisha Yanga na Simba.
Sawa sawa. Kwanza kwa majina anaitwa Mvita Mustafa Ali, ni mkazi wa Kizimkazi lakini ni mjumbe wa NEC Taifa. Kwa kweli tamasha mara hii limekuwa la aina yake. Mara nyingi tunafanya, tunashangilia, tunatuzindua miradi, lakini mara hii tamasha kwa kweli limekuwa la aina yake na la kipekee, hususan tulivyoletewa mchezo huu wa mashabiki wa Yanga na mashabiki wa Simba. Kama mnavyojua Kusini ni kitovu, kwa hiyo huku Yanga ndio wenyewe walikozaliwa, au Simba huku amekuja kutembea tu. Wallah.
Na leo umekuja kutembea.
Leo pia tunasema amekuja kutembea alafu ataondoka. Kikubwa tunasema hapa leo 3-0.
Leo
Leo 3-0 kwa sababu magoli hasa wenyewe ni Yanga. Wao ni watu wa kujaza uwanja tu basi. Wao watajaza uwanja lakini vitu tutawapa sisi hapo ondoke navyo.
wala mbungi itapigwa hapa.
Kama kawa. Ehe.
Tukizungumzia hii festival kuna Mwanamke Initiative Foundation. Tuambie ndani ya hii foundation kuna vitu gani hasa na mmelenga kufikia jamii gani?
Yaani kwa kweli nikizungumzia hii Mwanamke Initiative, kwa kweli ni kitu ambacho ametufanyia dada yetu, mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir. Hichi kitu ametufanyia ni kitu chema ambacho cha busara. Kwanza kabisa mimi nampongeza kwa sababu ameanza kuibua elimu ndani ya mkoa wetu, ndani ya wilaya yetu ya Kusini. Kama mnavyojua elimu kwetu ilikuwa iko chini, lakini Mwanamke Initiative ndio ilikuja kuwakomboa wanawake na elimu kwa ujumla. Kwa kweli tunamshukuru huyu dada vitu anavyovifanya, Mwenyezi Mungu ndo atakayemlipa kheri yake. Na tunajua na project nyingi, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu amempa moyo na ilhamu wa kuwa na mapenzi na watu, basi tunaamini dada yetu kwa kweli Mungu mwenyewe ndo atakayempa vile anavyovihitaji.
Bila shaka mmedhamiria mashabiki wa Yanga kwa sababu umepiga zako full.
Yaani kama kawaida nyumba nzima Yanga mimi kwangu. Leo wote fule hapa.
Mama, sema kweli.
Yaani kama kawa. Na akija wakishafika hapa nitakuletea nikwambie hii timu ya nyumbani.
Hakuna mtu ambaye timu ya nyumbani. Wala huko ndani mnazungumza nini mkikaa?
Yaani humo ndani Yanga tu. Sisi tunajua kama wenzetu hawa hamna kitu hawa.
Wenzetu hamna kitu tena.
Wenzetu hamna kitu Simba.
Kwa nini?
Wanajinapa tu basi.
Wao wanazungumza tu sana.
Wao wanasema tu, lakini kwa Kusini hasa hawatoboi. Na leo ndio utaona mwenyewe.
Ahmed Ally anatamba mbele ya Ally Kamwe.
Lolote, yani hana.
Wewe unamwambiaje Ahmed ambaye atakuja na timu yake kama kocha?
Mimi namwambia akae kwenye gari tu, asishuke hata kwenye uwanja, atakuja kujiaibisha.
Ahmed Ally akae kwenye
Kamwe aje zake hapa uwanjani aone tutakavyomshangilia. Lakini yeye ataondoka na sufuri, bora akae kwenye gari tu.
Kamwe alisema hivi, Jumamosi ya wiki hii ya kimataifa watu wachomekee kama Max Nzengeli. Huku Zanzibar vipi watu wanachomekea?
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje?
Mnaenda kumsupport mchezaji wenu.
Kwa kweli
Tuambie utofauti wa msimu huu wa mapokezi ya hii festival. Wasanii tumeshuhudia wakiwa wamekuja leo, tuliongozana na kina Dulla Makabila, Sholo Mwamba, lakini wakina Mwijaku, Baba Levo. Hii mmedhamiria hasa iwe na tofauti kabisa na iwe nje ya Zanzibar peke yake, yani iende kimataifa.
Kama nilivyokuambia, kila mara tamasha hili linabadilika, linakuwa kubwa zaidi. Mara hii limekuwa kubwa zaidi, limepokelewa. Na mategemeo yetu hili lazima litakuwa kitaifa mwisho. Kwa sababu tunaziona juhudi za Mama Samia na Dr. Hussein jinsi wanavyofanya kazi. Kwa hiyo wananchi wanapokea kwa hali ya juu na tunaamini kwamba tamasha hili litafikia pakubwa. Mimi ni mkazi wa Kizimkazi, kwa hiyo tamasha tunajua lilivyoanzia, limeanzia chini kabisa. Na sasa hivi jinsi ya ukubwa wake lilivyo, tunaamini linaenda kuwa la kimataifa.
Unaamini kuwashirikisha Ahmed Ally na Ally Kamwe pia limeboost na kuongeza ushawishi na kuongeza msisimko na watazamaji kwa wengi?
Yaani sana kabisa, tangu siku waliokuja hapa akafanya mahojiano pale, basi Kusini nzima imekuwa nazungumziwa hivyo tu. Mohamed Ali, Ally Kamwe, yani imekuwa hivyo tu. Ushawishi umezidi zaidi.
Nikushukuru sana mama.
Asante, shukran, karibuni.
Asante sana. Tulikuwa tukizungumza na mjumbe wa NEC hapa.
Kusini, wilaya ya Kusini Zanzibar, kuhusiana na michezo ambayo inaendelea hapa. Ni mchezo wa Young Africans na Simba. Hii ni mechi ya mashabiki, lakini kubwa zaidi ni Kizimkazi Festival, lakini Mwanamke Initiative Foundation ambapo inalenga zaidi kwenye jamii ambayo ina uhitaji. Naitwa Zaina Muhammad, lakini kwa sasa hapa ni uwanja ambao mechi hiyo itapigwa. Hapa kitadimuliwa, kivumbi leo kitaamka hapa. Na bila shaka unatazama pia mashabiki na wadau wa soka ambao wamejitokeza. Watu wa Zanzibar wengi wanapenda mpira, wengi wanapenda soka. Lakini sasa unawatazama hapa namna ambavyo wapo wamejitokeza kwa wingi mashabiki na wadau wa soka pia. Yote haya unayotazama hapa ni mandhari na hali ilivyo. Kampista, hebu njoo tuzungumze kidogo. Tumsikie na Kampista. Vipi ndugu yangu?
Mambo uko fresh?
Fresh kwema? Mambo yanaenda?
Kama unavyoona mambo ni mazuri na tukio, yes, watu wameitika, burudani. Tumetoka bara tumekuja huku visiwani, tunajifunza vitu vingi sana. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri na kiukweli niwapongeze na ninyi waandishi wa habari wenzangu kwa kuonyesha ushirikiano ambao tumeupata tangu tunaanza mpaka tunavyozungumza leo tunahitimisha kwenye mchezo wa Bonanza, tukiwa tunaelekea kwenye siku ya uzinduzi sasa wa Kizimkazi Festival siku ya kesho. Kwa hiyo kwa namna ambavyo naona mashabiki wa Yanga na Simba wamejitokeza, wamekuja kushuhudia mechi yao ya Bonanza, ni kitu kizuri, lakini pia tunapata connection mpya kupitia makutano haya ambayo tumefanikisha hii leo kupitia taasisi ya mwanamke tunaita Mwanamke Initiative Foundation ambayo imefanikisha hiki ambacho kinafanyika kwa mashabiki wa Simba na Young Africans.
Ushiriki wa Ahmed Ally na Ally Kamwe kama wadau wa soka lakini wasemaji wa vilabu vikubwa viwili umeongeza msisimko, amsha amsha na hamu ya wengi kutamani kujua nini ipo nyuma ya Kizimkazi Festival msimu huu.
Yeah, kikubwa ni kwamba tamaduni, masuala ya kutangaza utalii, tumeona club zetu zimekuwa zikijihusisha moja kwa moja kuitangaza nchi kwenye majukwaa mbalimbali. Simba Sports Club wamefanya hivyo, Young Africans pia wamefanya hivyo, na wameendeleza. Unaona taasisi kama hii tunaizungumza ya Mwanamke Initiative Foundation, na yenyewe imeandaa tukio kama hili likiwahusisha hawa Simba na Yanga ambao kiuhalisia wana mtaji mkubwa wa watu ambao ndio tunasema ndio rasilimali yenyewe husika kama unataka kuiuza bidhaa. So uwepo wa Simba na Yanga, na si uwepo wao tu kama mashabiki, bali uwepo wa zile figa, yani wale watu ambao wanabeba taswira kuzizungumzia hizi club kiuhalisia kumeongeza jambo kubwa sana. Tumeshuhudia namna ambavyo mashabiki wamefurahi kukutana na watu wao ambao wanapenda kuwasikia na wakiuza maneno na sherehesha sana. So kukutana nao tena kwenye mazingira ambayo wamewafuata huko waliko, imeongeza chachu kubwa sana, lakini pia ni faida kwa club zenyewe husika, kwani kwenye kitu kinaitwa fans engagement, hii ni moja kwa moja inawapa nafasi ya kuona nje ya Dar es Salaam na majiji makubwa kule bara, wamekuja kuongeza mahusiano mazuri na mashabiki wao ambao hawa ndio wamekuwa wakifanya wakiwauzia bidhaa yao kupitia kufuatilia michezo yao, lakini pia kununua bidhaa zao kama jezi na vitu kama hivyo, ada za wanachama, yani vitu kibao. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Ally Kamwe na Ahmed Ally wameongeza kitu kikubwa sana, na hii ndio faida sasa ya kuonyesha hizi ni timu za wanachama ambao wanawafikia na wao wanaonyesha kile ambacho wamekuwa wakiwashirikisha kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo naweza kusema kwamba big up kwao, lakini pia kubwa zaidi ni kwa Mwanamke Initiative Foundation ambao wameorganize jambo hili na limekuwa kubwa na limeitika. So big up kwao.
Shukrani sana Kampista.
Salute.
Tulikuwa tukizungumza na Kampista na yeye atupe mawili matatu kuhusiana na Kizimkazi Festival ambayo itakwenda kuzinduliwa hapo kesho, lakini kubwa zaidi ni mchezo ambao umeandaliwa wa kirafiki. Mashabiki wa Young Africans wao watakuwa chini ya kocha Ally Kamwe, mashabiki wa Simba watakuwa chini ya kocha Ahmed Ally. Amezungumza pia hapo mjumbe anaweka hapa wilaya ya Kusini Juu Zanzibar, lakini kubwa zaidi uwanja utakaotumika kudimuliwa au kukidimua au kukipiga, kukiwasha, kukitimua kivumbi ni uwanja huu hapa. Mazingira na mandhari yanaruhusu. Hii ndio Zanzibar bana, kila sehemu wadau wa soka wapo wengi. Hii ni Ayoma Media, naitwa Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.